Vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wamewaomba viongozi waliochaguliwa kuyapa kipaumbele maendeleo na utoaji wa huduma kwa Wakenya badala ya siasa, wakisema serikali inapaswa kupewa muda ili kutimiza ahadi zake kwa wapiga kura. Na anavyotuarifu Robert Gakure, viongozi wa vijana kutoka kaunti ya Murang'a wamesema kwamba upinzani ambao upo dhidi ya serikali utaathiri maendeleo nchini.
Joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini, baadhi ya vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wameitaka serikali kupewa muda kutimiza ahadi zake na viongozi wote waliochaguliwa kuombwa kuzingatia maendeleo na sio siasa.
And the people must give the government an opportunity to serve them, because we have leaders who have been telling our people to shout down certain leaders, to let them not do if they are not singing or dancing to their tunes. Let the people be strategic enough to first enjoy the benefits of this government that they've so hard fought to form in 2022. And when time is nigh, we are going to decide our next course of action.
Wakizungumza na wanahabari mjini Murang'a, vijana hawa wameelezea kuwa eneo la Mlima Kenya lina miradi mingi iliyokwama na inafaa kukamilishwa.
I would urge the people who are doing politics, who are strategizing about 2027, please stop being selfish. Let us get development in our country. Please, please. Because at the end of the day, the only thing we need is development.
No leader should draw people or lead people astray. It will only be betrayal, and underline this, it will only be betrayal if roads that are still stalling in this region are not done. It will only be betrayal if our people don't receive water, TVETs, schools, and all the allocations that the people deserve.
Wamesisitiza kwamba upinzani mkali ambao serikali inakumbana nao ni matokeo ya mawasiliano duni na ukosefu wa uhamasishaji kwa Wakenya, wakihimiza serikali kuwasiliana vizuri na wananchi kwa ufanisi kuhusu sera zake.
Tunajua muhimu ya development na tunajua pahali pa development na wakati wa siasa. Katiba inasema siasa tutapiga mwaka wa mwisho. Sasa tuko na miaka ngapi? 2.5. Hii mwaka 1.5 tufanyiwe kazi, wakati wa siasa ikifika tutavaa jazi za siasa, tutaingia kwa uwanja.
The Deputy President, Abraham Kithure Kindiki, make sure that the people of the mountain get their rightful share of development as you unite the entire country.
Robert Gakure, Runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.